Korinto wa kwanza sura ya 14
1 Corinthians chapter 14,
mstari wa 33.
verse 33.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Hebu sema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Sema tena, bali wa amani.
And the word says, God is not the God of confusion.
Mungu sio Mungu wa machafuko, sio wa fujo.
He's not of confusions.
Lazima tutamani katika nyumba zetu
We must desire in our houses
kutangaza amani ya Mungu.
to announce the peace of God.
Katika mitaa yetu tutangaze amani ya Mungu.
Amongst our societies, to announce the peace of God.
Katika majimbo yetu tutangaze amani ya Mungu. Katika taifa letu tutangaze amani ya Mungu.
We must announce the peace of God.
Katika maofisi yetu tutangaze amani ya Mungu.
In our offices, we must announce the peace of God.
Mungu anapokuwa katikati ya watu, watu huwa wanafanikiwa.
When God is amongst people, people prosper.
Fikiria namna ambavyo kwa mfano kipindi hiki ambacho sisi tunaenda kwenye uchaguzi, tunahitaji amani sana pia kama taifa.
The way that this time we're going elections. We need peace as a nation.
Achana mtu mmoja mmoja, kama taifa tunahitaji amani.
As a nation, we need peace.
Na tunahitaji watu ambao kwenye kampeni zao tukienda kuwasikiliza, wawe ni watu ambao wanahubiri mambo ya amani.
We need When you listen to the campaign, they preach of peace.
Mkutano mpaka unaisha, tunaondoka kwa amani, kwa sababu kwenye mikutano yenu wanasiasa tunachangamana mle ndani.
Until the meeting end, we go with peace.
Kuna watu wa dini nyingi, kuna watu wa vyama vingi. Sasa leo muanze kutupandikizia vitu vibaya. Hatutaki. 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 Sikia Mtanzania, nchi ni ya kwako, wewe ndio wa kuilinda nchi yako. Tunahitaji kuvuka salama, sema amen. Na ukifika mahali ujikuta watu wanaongea vitu vya takataka vya kuumiza moyo. Ukiona umekaa mahali moyo wako unakosa amani, unamsikiliza mtu, kila unavyomsikiliza dakika ya 5, ya 10, 20, amani inapotea. Kwani umelazimishwa kukaa hapo? Walikulipia nauli kwenda? Si uinuke uondoke? Inuka, ondoka. Au ukikaa pale mpaka mkutano unaisha, unatoka pale, yani moyo wako umeharibika, una amani. Ulikalia nini muda wote? Kuna maisha mengine baada ya siasa. Kuna Tanzania baada ya kampeni. Kuna mama yako, kuna baba yako, kuna mwanao, kuna mjomba wako, kuna shangazi yako. Tunahitaji amani, na amani ya kweli inaanzia kwa mtu mmoja mmoja.
We need peace, and the true peace begins from each one.
Mwambie mwenzako, amani ya kweli inaanzia kwako.
The true peace begins with you.
Mwambie tena. Na mwambie Mungu wa kweli ndio chanzo cha amani.
The true God is the source of peace.
Mwambie tena, Mungu wa kweli ndio chanzo cha amani.
Is the source of peace.
Amani ya kweli inaanzia ndani yako.
The true peace begins within you.
Mpate Mungu wa kweli ambaye ndiye chanzo cha amani.
Get the true God that is the source of peace.